Mnyenyekevu, kuwa wa chini kabisa. Usilete dharau mbele ya Waislamu wenzako na watukuze. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unyenyekevu wake umefika hatua anapotokea maswahaba wakasimama kwa kumtukuza na anastahiki kutukuzwa, anasema kaeni, msimtukuze sana kiasi hicho. Wafalme wa kina Kisra na kina Kaisar ndio wanapenda umwinyi huu, msipendi. Tazama utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amekuwa mnyenyekevu kiasi ambacho anataniana na maswahaba zake. Kuna mijitu siku hizi akishaingia ndani mtoto kucheka naye kazi. Mtoto wake, baba mimi nataka hiki, baba anaogopa mtoto, anakwenda kwa mama, anajua mama anaingilika. Tumekuwa wakali kupita kiasi. Bibi moja kizee alimjia huko akiwa na gongo. Jamani, mguu kwa mguu mpaka kwa Mtume. Kafika kwa Mtume na Mtume amezungukwa. Ya Rasulullah, ud'u Allah li an yadkhulani aljannata. Niombee Mwenyezi Mungu aniingize peponi bwana. Mimi ndo safari nakaribia utu uzima huu. Akamtazama na kumtania akasema, innal jannata la yadkhuluha ajuz. Peponi bwana bibi kizee hawezi kuingia. Bibie kalia sana maskini. Kachukua gongo lake anajikokota, dah basi tena mimi peponi siingia, analia. Akasema jamani, hebu mkamwai mwambieni kanielewa vibaya, mimi niko namtania. Ataingia peponi inshallah, lakini hatakuwa na gongo lake hivi. Utafaidi nini sasa kama uko unatembea hivi? Anasema Mwenyezi Mungu atamfufua akiwa kijana mwenye nguvu ili aweze kuzionja vizuri starehe za pepo. Mama mmoja amekuja mbio kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, mume wangu sijamuona tokea asubuhi, yuko hai? Binadamu ni pumzi tu, pengine kishadondoka. Mtume anamjua mume wake, akamwambia, mume wako ndo yule ambaye ana macho meupe. Yule mama akaanza kulia, kashakuwa kipofu mume wangu. Vipofu jamani, tunakuwa na macho meupe. Mtume, masahaba anamwambia, hata wewe unatania? Anasema naam, mimi natania, lakini mzaha wangu ni mzaha wa haki. Mwanamke analia, jamani basi mume wangu kashakuwa kipofu, sijui itakuwa. Akamwambia rudi bwana, rudi. Kila mtu ana ueupe kwenye macho. Jamani, sawa si sawa? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dalili kwa alikuwa simple kabisa. Matani katika Uislamu imeruhusiwa, lakini yawe ya haki, yasivuke mipaka. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipenda kuwatania masahaba zake. Kulikuwa na sahaba mmoja anaitwa Zahor. Alikuwa anaishi vijijini. Kipenzi cha Mtume Muhammad alikuwa kila akitoka kijijini, kheri zote, kama kuna matunda msimu fulani lazima amletee Mtume kwanza. Alafu mengine anauza kwanza. Kituo cha kwanza nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamletea Mtume, akachagua, kabisa sasa nipe ruhusa nifanye biashara zangu. Mtume akampa ruhusa. Mtume alikuwa anampenda mno huyo Zahor. Yuko sokoni anatangaza mia mia. Mia mia jamani, mia mia, matunda mazuri haya. Mtume kaja kwa nyuma. Sheikh, ninakuomba kidogo nitoe mfano wa Mtume aliofanya, alafu nyinyi mtaniambia alikuwa bonyenye au hakuwa bonyenye huyu bwana. Huyu bwana ndo anatangaza kuuza. Ndo yuko hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa nyuma, kambana macho. Kamfanya hivi. Sisi tunasema ukimwona mtu mzima leo kamshika mwenzie hivi, fulani naye ana utoto kweli, si mambo ya kitoto hayo. Lakini kamshika hivi anasema, jamani, nani anataka kumnunua mtumwa? Namuuza huyu kwa bei ndogo kabisa. Sahaba yule alipogundua ni Mtume, kasogea kwa nyuma zaidi ili agusane na Mtume namna hii, apata raha agusane na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha akamwambia Mtume, unataka kuniuza nishakuwa mimi dhalili kiasi hichi? Akasema hapana, wewe ni ghali sana mbele ya Mungu, hujui tu. Ndugu Waislamu, kiongozi gani katika ulimwengu huu anaweza akawa rahisi, anaweza akawa wa karibu zaidi na umati wake kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hawa mnaosikia makatibu, masekretari wanaogopa viongozi kama waungu, lakini Mtume alikuwa anaingilika. Mwanamke mmoja alikuwa kaburini analia, kafiwa na mtoto wake, kaburini analia kabisa, anaomboleza. Akaja akamwambia, ittaqillaha, Muogope Mwenyezi Mungu, acha haya mambo hayafai. Mwanamama alikuwa hamjui kama huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimpa maneno makali, alimwambia ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati, achana na mimi wewe, msiba kama huu haujawahi kukukuta wewe. Akamwacha. Leo uambiwe hivyo utasema akamatwe huyu. Kama ndo shekha msikiti, msikitini wako utamfukuza vile vile, hana adabu huyo, mimi imamu kanifanyia hayo. Kamwacha, karudi nyumbani. Watu wakamwambia unamjua yule Mtume wa Mungu Muhammad, umempa maneno makali. Yule mama machozi akabadilika, badala ya kumlilia mtoto analia kwa uchungu, kwa utovu wa nidhamu aliofanya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda mbio katika nyumba yake. Aliyepokea hadithi anasema wallahi lam tajid bawaban fi baitihi, nyumba ilikuwa wazi, hakuna mlinzi katika nyumba yake, watu wanaingia muda wote. Na kumwambia ya Rasulullah, sijakujua kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kuchanganyikiwa, sijakutazama. Mtume akamwambia la alaiki, hakuna tatizo kwako, mimi nilijua ni hasira, nimeshakusamehe toka muda mrefu tu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mnyenyekevu wa hali ya juu. Myahudi mmoja jirani yake, dirisha kwa dirisha na mlango kwa mlango, kila siku alfajiri kazi yake anakusanya takataka, uchafu wa mbuzi na utumbo wa mbuzi, anakusanya misindano, chupa zilizovunjwa, anaweka katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili anapoamka alfajiri apate madhara pale, maana wanatamani afe huyu bwana. Kila kifungua mlango alfajiri anakuta ule uchafu. Hamtumi mtoto, mfanyakazi mwenyewe na utukufu wake wote na mikono mitukufu, anaokota ule uchafu na kusafisha na kutupa. Hata siku moja hajawahi kumpeleka serikali za mtaa wala konani wala konani. Anakwenda kuswali anarudi kana kwamba hakuna kilichotokea. Moja katika masiku anaamka, anajua kama kawaida yake kuna kazi yangu nasubiri, maana yake amepata kibarua pale. Anakuta uchafu hakuna, akashangaa mno, akasema huyu atakuwa sio mzima, huwa anaumwa. Kaenda kuswali alfajiri, anarudi break ya kwanza katika nyumba ya jirani yake Myahudi, adui wake, anataka kumpa pole. Walinzi baada ya kumwona Muhammad anaingia, bwana huyu si adui na bosi huyu, leo inakuwaje anagonga hodi katika nyumba yake? Anasema yupo bwana mkubwa? Yupo, nataka kumpa pole, nasikia naumwa huyu. Anaingia ndani na kutoa pole zake. Yule Myahudi anamuuliza, wewe umejiwaje kama naumwa? Anasema kibarua chako kimenijulisha kama unaumwa, leo sijaona mimi. Ndugu Waislamu, akamwambia Mwenyezi Mungu atakuafu, na Uislamu umeruhusu kumwombea asiyekuwa Muislamu katika mambo ya kidunia. Mungu atakuafu, Mwenyezi Mungu atakuongoza katika njia ya haki, utaifahamu Uislamu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika jambo lako. Tumeruhusiwa bila wasiwasi wote. Anaondoka, hakufika mlangoni, yule bwana anamtuma mfanyakazi na kumwambia hebu niite huyu bwana mkubwa. Mtume anaitwa, machozi anamtoka yule bwana, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kafanya nini Waislamu? Kasilimu. Kafanya nini? Kipi kilichomfanya asilimu? Tabia au sio tabia? Angemrudisha kisasi, yeye kaweka naye akamrushia akamtupia, angeingia katika Uislamu huyu? Tuige tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wa zama hizi asilimia kubwa tumekuwa bla bla nyingi sana. Tunamtaja sana Mtume kwa maneno, vitendo hatumfati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio hayo tu. Moja katika masiku yuko na masahaba, bedui moja. Maana ukisikia bedui ni wale watu wanaoishi huko mashambani huko, hata hawajui ustaarabu wa mjini, heshima ya mtu, maana wanajua kila mtu ni simba tu. Kapata habari kuna zaka imefikishwa kwa bwana Mtume. Sasa anataka kuwahi haki yake. Anafika, jamani, kashindwa kumwomba kwa ustaarabu Mtume, mimi nimekuja kutoka mbali, kama kipo nipe changu niondoke. Kaja kumkunja moja kwa moja mpaka kamuumiza shingoni. Nipe, a'tini min mali llah, nipe katika mali ya Mungu aliyokupa. Hii zaka uliyoletewa sio kwako. Maneno makali sio maneno makali? Utovu wa nidhamu sio utovu wa nidhamu? Haya, mimi mwenyewe Kishki Pengine hata ningemwambia jamani, mimi simpi huyu, kishanizalilisha. Lakini mtume wetu hakuwa vile. Akasema shida yako mali, mpeni. Akapewa. Umerizika? Kakaa yule ana aibu, hajarizika. Muongezeni. Muongezeni mpaka akasema basi inatosha. Wallahi hakuna mtu mwema kama Muhammadi, huko anaimba. Hakuna mtu mwema kama Muhammadi. Anaondoka kijijini kwake kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenye tabia za pekee kawavuka hadi mitume wenzake. Nabii Nuh baada ya watu wake kumsumbua akasema Rabbi inni maghlubun fantasir, Mwenyezi Mungu mishashindwa bwana, hawa hawasikii, vichwa vigumu, sasa wafanya unapotaka wewe. Lakini mtume alipigwa mawe akatoka katika mji wa Makka hadi Taif, kutoka kichwani damu yachuruzika hadi miguuni. Katulia katika chini ya mti. Jibril anamtokea live, anasema Mungu ameniamrisha na hapa niko na malaika anayehusika na masuala ya majabali, toa amri, hawa waliokudhalilisha kiasi hichi tutawabana na milima miwili na habari zao kuisha. Akasema Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe hawa watu wangu, hawajui hawa. Na nataraji kizazi kizuri, kizazi chema kutoka katika migongo yao siku ya siku watakaosimamisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hayakuwa hayo tu, ni mtume ambaye alipomjia bwana mmoja, mama mmoja amemshitaki mume wake kwa mtume, kampa maneno makali, kamwambia mke wake, kuanzia leo si mke wangu, na nikikukaribia sawa na nimemgusa mama yangu mzazi. Bibi akaenda kumshtakia kwa mtume. Mtume akasikiliza kesi na akasema, bana, kwa mujibu wa maneno yako haya, huyu bwana mshaachana, sio mumeo tena, italaka wazi kabisa. Yule mama akalia sana, akasema watoto wangu nitawapeleka wapi? Na siku zote wazazi wakiachana, malezi ya watoto inakuwa sio mazuri hata kidogo, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa wachache ambao ataamua kuwaletea rehema zake. Mama anasema nikiwachukua mimi watakufa kwa njaa, mimi sina uwezo wa kuwalea. Akiwachukua yeye ataoa mke mwingine, hana habari na watoto hawa watapotea. Qur'ani ikashuka na kuhukumu kesi hiyo. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Ni kisa kirefu. Na Mwenyezi Mungu akashusha solution kama tatu, kwamba yule mwanaume ili arudiane na mke wake afunge miezi miwili kamili mfululizo. Akaitwa yule bwana akasema siwezi kufunga miezi miwili, nitakufa mimi. Akamwambia basi uache huru mtumwa. Akasema uwezo wa kumnunua mtumwa mpaka nikamwacha huru sina. Akamwambia basi jambo la tatu, ulishe maskini 60. Fanya moja katika hayo ili mkeo arudi kwako wewe, muwe mke na mume kama zamani. Akasema wewe mtume Mwenyezi Mungu, wewe unasema maskini 60, wewe maskini mmoja kwa mparaka moja kazi. Mtume akaona dah, sasa Mungu akaleta mambo matatu tu na huyo yote hayawezi, tufanye nini? Akakumbuka Aisha, jana nimeletewa tende, lete ile debe la tende. Inaletwa, anamwambia chukua. Anataka kumgomboa mwenzake, anataka kumuokoa mwenzake. Chukua debe la tende na kagawe kwa maskini 60, na wewe na mke wako mtarudiana, na uchunge ole wako tena urudie kauli kama hiyo. Yule bwana akachukua debe la tende akasema, Mtume, kuna swali moja nataka nikuulize. Hivi Kiislamu unaruhusiwa kutoa chakula wakati mwenyewe ndani huna chakula? Mtume akasema hata iruhusiwi. Utoe wakati mwenyewe tayari umeshakamilika. Akasema hivi ninavyokuambia tuna siku tatu ndani, mosha tu ujue harufu yake. Sasa mimi nikatoe tende hiyo wakati mwenyewe sina chochote, basi nichukue mwenyewe. Mtume akasema gawanya nusu mbili, nusu ya kwako, nusu nyingine ukagawe. Hivi ndivyo alivyokuwa akihukumu kesi mbalimbali za Waislamu. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahabi anaitwa Muawiya ibn al-Hakam Mgeni katika Uislamu, alikuwa amesilimu hivi karibuni. Yuko safu ya kwanza wanaswali, Allahu Akbar, Mtume imamu wako mbele. Mtume akawafundisha maswahaba, ukipiga chafya useme alhamdulillah, atakaye kusikia akwambie yarhamukallah, na wewe baada ya mwenzako kukwambia yarhamukallah umwambie yahdika Allahu wa yaslahu balaka. Nini sisi tusipoenda peponi tumejitakia wenyewe. Yaani kupiga chafya, mshukuru Mungu alhamdulillah ni afya. Utakapomshukuru Mungu ukasema alhamdulillah, atakaye kusikia lazima akwambie yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akuhurumie. Na wewe muombee, kwa sababu kashakuombea, na wewe unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyonyoka na akufanyie wepesi mambo yako. Hivi kama tunapiga chafya tunaambiana maneno haya, jamani, hii dhiki dhiki zingekwisha jamani. Tuko mbali mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba yule ni mgeni katika Uislamu, hajui katika swala ukipiga chafya mambo hayo usemi, ni swala ile. Sasa akapiga chafya, alhamdulillah. Sasa naona wenzake hawamjibu, akona sawa. Akapiga mtu chafya pale, achau, kamgeukia kamwambia yarhamukallah, ndani ya swala. Sasa wale maswahaba baada ya kutoa salamu wote wamemtolea macho yule, dalili kwamba huyu yani mfano mdogo, siku hizi kama mtu kasahau kuzima simu yake msikitini ikalia, baada ya swala tunafanya nini? Tunageuka wote, nani huyu? Si ndio jamani? Sasa wanamwangalia huyu vipi? Mambo haya mpaka kwenye swala ajui salamu, mambo haya haitakiwi ndani ya swala. Mpaka nimejisikia aibu, nitamani ardhi ipasuke nidumbukie mule ndani. Mimi mgeni katika Uislamu sijui hayo. Anasema wallahi ma raaitu mualliman ka Muhammad ibn Abdullah, sijapata kumwona mwalimu mzuri mwenye busara, mwenye hikma, mwenye huruma, mwalimu hasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma kaharani, hakunikemea, hakunidhalilisha mbele ya watu. Akanambia njoo bwana Muawiya, kaambia ndani ya swala kipiga chafya kimya tu, hii swala ni dhikri, tasbihi mbalimbali, Qur'ani, basi mambo haya nje ya swala. Kamuelimisha. Acha huyu, kuna bedui moja akafanya tukio la ajabu ndani ya msikiti wa Mtume. Katoka huko alikotoka na akaja kukojoa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Waislamu, ni jambo zito au sio jambo zito hilo? Haya sasa, Waislamu wa zama hizi angebebwa mzima mzima yule mpaka anatokea pale, pengine nguo hana. Maswahaba wamekasirika, kila mtu kachukua fimbo ataka kampige. Tabaan, kitendo kibaya sana hicho. Akasema da'uhu, mwacheni, mwacheni amalizie. Hapa ndipo wanawazuoni wanachukua dalili kwamba Mtume Muhammad ni daktari nambari moja ulimwenguni. Kivipi? Madaktari wa kisasa wa huko wazungu wanasema mtu akishaanza kujisaidia haja ndogo asikatishe, na Mtume Muhammad akasema msimkatishe. Daktari sio daktari huyo, daktari huyo. Akaachwa. Alipomaliza akamwambia chukueni ndoo za maji, mimineni pale najisi yotoke. Wakamimina, najisi ikatoweka. Akamwita. Amuita kwa ajili ya nini? Kumcharaza viboko? La. Kumkashfu? La. Akamwambia innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili ya uchafu kama huu. Hizi haja zina sehemu zake. Sehemu hizi ni kwa ajili ya dhikrullah, kwa ajili ya dhikri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya tasbih mbalimbali, istighfari mbalimbali, wa qira'atu alquran, na kusoma Qur'ani, na kuswali swala mbalimbali za sunna na za faradhi. Hii ni sehemu ya ibada. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, ni bedui hajui, watu wanataka kujua, watu hawataki jazba, watu hawataki kukashfiwa. Kanyanyua mikono miwili akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, irhamni wa Muhammada, nishushie rehema zako mimi na Muhammadi tu, wala tarham ma'ana ahada, na usimhurumie mwingine zaidi ya sisi. Hawa wanafunzi wa Muhammadi wabaya hawa walitaka kunicharaza mimi, mimi sijui kama hapa huwezi kukojoa. Jamani, mwalimu si mwalimu huyo, Ziko wapi hikma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumekosa hikma, tumekosa busara. Ametufundisha, anasema laisa minna man lam yuwaqir kabirana wa yarham saghirana, hayuko pamoja na mimi mtu yoyote ambaye hayuko tayari kumpa heshima mkubwa wake na mkubwa asiyekuwa tayari kumhurumia mdogo wake. Wadogo tunawavunjia sana heshima wakubwa zetu, wakubwa hatuna huruma na wadogo zetu. Hapa ndipo tunajinasabisha na Mtume Muhammad, nachelea siku ya Kiyama asija akakataa kutupokea. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni kiongozi adhim, kiongozi mtukufu kabisa, kiongozi asiyekuwa na mfano, na sifa zake ni nyingi mno. Usia wangu kwa Waislamu wote waliokuwepo katika hadhara hii na wote watakaotazama kanda hizi, hatuna budi ya kumwiga Mtume Muhammad na kumfata na kumuiga na kuchukua tabia zake. Akikutukana mtu usimjibu. Abu Bakar Siddiq alikaa katika hadhara ya Mtume, kaja mshirikina mmoja akamkashfu mbele ya Mtume, kamtukana mbele ya Mtume. Mtume anatabasamu, anacheka tu. Abu Bakar binadamu, ikamuuma, huyu bwana anaporomosha mitusi tu, alafu bwana Mtume anacheka. Ina maana Mtume anafurahia mimi kutukanwa au? Mwisho kama binadamu akamwambia, bwana, yote uliyosema mwenyewe. Mtume ananyanyuka kaondoka, akasema kikao ameshaingia ibilisi hapo. Huyo Abubakar anamfuata Mtume, Mtume huyu bwana kanitukana mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaporomosha tu. Wewe useme chochote kiongozi wangu, sana sana unacheka tu. Anasema kilichokuwa kinanichekesha, malaika maalum kashuka, anamrudishia mitusi yake. Sasa wewe ulipojifanya mjanja mwenyewe una ulimi wa kurejesha, malaika akasema wacha niondoke mwenyewe, kumbe ana uwezo huyo, ndio nikachukia mimi. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye hatuwezi tukamzungumza hadi tukafikia kikomo au mwisho wake. Lakini Waislamu hasa wote wanaosema wanampenda Mtume Muhammad, Mtume Muhammad hahitaji kauli kauli tu, maneno hahitaji, vitendo. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, mbona mnapenda kusema sema vitu ambavyo hamvitendi? Ni sisi tumekuwa ni wenye uwingi wa maneno na wenye uchache wa vitendo. Kila mwenye uwezo ajaribu kumwiga Mtume Muhammad kadri ya uwezo wake. Katika hadithi anasema, fuateni mafundisho yangu na suna zangu kadri ya uwezo wenu. Hapa ndipo tutaweza kufanikiwa kama maswahaba walipoweza kufanikiwa. Abdullah ibn Umar jinsi anavyompenda Mtume na maswahaba yani hamna kama wao. Mtume alikuwa anapenda kula habhab, wanaita tikiti maji, sio tikiti maji eh? Matikiti. Alikuwa anapenda sana, mpenzi wa matikiti. Abdullah ibn Umar akinunua tikiti anawauliza Mtume alikuwa anapenda kukata vipi? Yaani wanataka kumwiga mpaka ukataji wa matikiti. Jamani, mnasemaje? Si jambo la ajabu hilo? Hawa ndio waliomfuata Muhammad kiukweli. Hawa ndio walibashiriwa pepo kabla ya kufa kwao. Abu Bakari peponi, Umar peponi, Uthman peponi, Ali peponi, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Saad ibn Abi Waqqas, Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah, Khalid ibn al-Walid, Bilal ibn Rabah, Salman al-Farisi. Wanajua tunakwenda peponi. Nani mwenye hakika katika sisi kama ataenda peponi? Watu wanaiga tabia za Mtume hadi anapovaa viatu ndo kashaviweka tayari, anataka kuvaa. Alikuwa anaanza mguu gani? Hawa ndio waliompenda mapenzi ya dhati, sio sisi ambao tunahitaji sifa kutoka kwa watu. Hatuangalii Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana walimwengu wakichukua tabia za Waislamu wanachukulia mtume wao ndivyo alivyokuwa. Ndio Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mlimuona jinsi alivyoshirikiana na yule Myahudi mpaka akasilimu. Thamamatu ibn Athal, labda nimalizie hapo ili kama kuna maswali tuweze kuyapokea. Huyu bwana akatokea zake Makka, panga kalishika mkononi hadi Madina. Kutoka Makka na Madina ni masaa 6 kwa basi siku hizi. Kipindi hicho maskini alikuwa anatembea kwa miguu labda siku 3 au 2. Kachukua panga lake mkononi, Anasema bwana, nyinyi wote mnaogopa huyu Muhammad, mimi leo nitammaliza. Kasha kwa kero huyu bwana. Alipoingia katika jiji la Madina, jiji la imani, sikakutana na jemedali wa Mtume. Mnamjua jemedali wa Mtume Umar ibn al-Khattab, faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-Islam. Umar ibn al-Khattab baada ya kusilimu alikuwa hayuko tayari mtu amdhuru Muhammad hata kwa ulimi wake. Masahaba walimpenda Mtume. Abubakar akitembea na Mtume, anakuja kulia, anakuja kushoto, anakuja nyuma, anakuja mbele. Mtume anasema mbona utulie? Anasema adui akirusha mshale mimi ndio kwanza kufa. Mtume amekufa, lakini kwa hai bado kwa matendo yake na utukufu wake. Mtume amedhalilishwa mno na wasiokuwa Waislamu katika ulimwengu huu. Tumefanya nini kama Waislamu? Tunasema hatuna uwezo wa kufanya chochote. Angalau tukasema tuombe dua Mwenyezi Mungu awadhalilishe wale. Angalau tukasema tuandae muhadhara tuzungumzie tukio lile baya. Angalau mmoja wetu akatoa machozi, ya Rabbi, mimi sina uwezo. Hawa huko Canada, sio Denmark, wapi huko, huyu asiyejua kunawa, huyu wenye kuchamba na makaratasi hawa, nguruwe wakubwa hawa, aliyemdhalilisha mtume wako, Mwenyezi Mungu mshughulikie na aparalyze mkono wake kwa kuandika maandishi yale katika gazeti. Nani aliwahi kuomba dua kama hiyo? Kama yupo naomba mkono juu, Mungu atakuwa shahidi. Haya, mapenzi yako wapi hapa? Kweli hatuna uwezo kwenda huko tukawafikia. Nani katika swala yake akawa anamuombea? Anastahiki kuombewa na kuswaliwa kwa wingi. Ndugu Waislamu, Thumama alipoingia Madina, Umar anamwambia, "E bwana, mbona unaonyesha wewe una nia ya shari? Panga mkononi namna hii, unahitaji nini hasa wewe? Alafu mimi ninapokujua wewe kafiri." Anasema uridu an aktula Muhammada. Wazi wazi, nataka kumuua Muhammad, kawa kero kwetu. Umar anamwambia turidu an taqtula Muhammadan wa Umar hai, unataka kumuua Muhammad wakati Umar yuko hai? Wallahi hautaweza. Kamkamata na kumkunja na kuweka mikono hivi, kamvua shati lake na kumfunga mkononi, anamburuza kama mbuzi. Hawa ndio waliompenda Mtume Muhammad. Anampeleka katika makao makuu ya Mtume, msikitini kwake, Almadinatul Munawwara, Masjidu Rasulillah, na kamfungia katika nguzo. Mtume amelala, alikuwa anapenda kailula. Baada ya kula mchana alikuwa anapenda kupumzika, kulala. Wanaita Waarabu kailula, usingizi mdogo. Baada ya mchana kidogo unapata, hata madaktari wanajua hayo. Anakuja salatul asri, Mtume anasema huyu si Thumama, swali kafungwa hivi. Anasema Mtume, huyu jamaa leo wazi wazi, afadhali wengine wanajificha, kaja kukuua. Umari alikuwa anatarajia sema, aha, sasa Umari chije kama kuku huyu. Alikuwa anategemea hivyo. Angalia kiongozi anastahiki kuigwa. Akamwangalia akasema, tokea saa ngapi umemkamata? Tokea saa 4 saa 5 asubuhi. Ah, mpaka saa 10 huyu hajala huyu. Hebu mleteni chakula. Waislamu, si jambo la ajabu hili. Mleteni chakula. Adui huyo. Abu Huraira, naam. Nenda kwa wake zangu ambie walete maziwa. Bakuli ya maziwa kaletewa. Mfungulieni kamba yake. Kamba zikafunguliwa. Kunywa maziwa Thumama. Akapiga kombe na bakuli la maziwa akanywa. Baada ya kumaliza akamtazama akamwambia, aslim ya Thumama. Silimu, ingia ndani ya Uislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Umar analia kwa uchungu. Yaani mtume mambo yote aliyofanya huyu. Yule bwana mjauri bwana. Akasema la ya Muhammad, hilo haliwezekani. Mimi siwezi kuwa Muislamu bwana. Kasha kunywa maziwa yako, kashafanya kila kitu cha. Sasa unategemea ndio kashakataa pengine unasema ah, huyu bwana basi lazima uawe, si ndio? Basi akamwambia aslim, kuwa Muislamu bwana. Akasema ah, haiwezekani. Mara ya tatu kuwa Muislamu, haiwezekani. Akaogekea masahaba akawaangalia Umar ibn Khattab, machozi anamtoka. Anataka kulia. Mtume leta ruhusa tu huyu nimshughulikie mimi. Akasema qum, simama. Fa anta hur, nenda. Nenda ukokotoka. Kamsamehe. Waislamu sio tukio la ajabu hilo. Waislamu tuna haki ya kumwiga Mtume Muhammad. Tusirudishe mabaya kwa ubaya. Ubaya kwa ubaya haufai. Rudisha ubaya kwa uwema, yule mtu atakuheshimu kuanzia pale. Na atakuomba hadi radhi. Yule bwana kaondoka hatua 20 akarudi kwa unyonge kabisa.
Umar anasema kanywa maziwa yetu, kaambiwa silimu, kakataa, kaambiwa ondoke, anarudi anafuata nini tena huyu? Huyu bwana akitaka tena ugomvi mimi namshughulikia bila amri ya Mtume. Anarudi kwa unyonge asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kasilimu. Kipi kilichomsilimisha? Mtume anamwambia wewe mtu wa ajabu sana. Nilikwambia mara ya kwanza silimu, mara ya pili, ya tatu umekataa. Kwa nini sasa hivi umekubali kusilimu? Anasema nataka niwajulishe ulimwengu mzima kwamba mimi sijasilimu kwa kukuogopa wewe. Nimesilimu kwa kukubali Uislamu kwa tabia zako njema. Pale uliponiamrisha nisilimu, ningelikubali. Wenzangu wote wangesema ana lolote huyo. Kaona panga liko juu pale akakubali kusilimu. Lakini nataka wenzangu pia wajue mimi nimesilimu baada ya kuachwa huru. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa kimataifa, shekhe wa mashekhe, profesa wa maprofesa, ustadhi wa maustadhi, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, kiongozi wa manabii, kiumbe bora kuliko viumbe wote, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku sote mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwe wenye kumfata kwa dhati, kwa kauli na kwa vitendo, na insha Allah atukutanisha naye siku ya siku katika pepo ya Firdaus akiwa na wanafunzi wake Abu Bakar na Umar na Ali. Wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tusubiri kidogo, kuna matangazo mawili matatu. Mwenyekiti wa wilaya karibu atoe matangazo haya alafu tuweze kuendelea inshallah. Tusubiri dakika moja tu kwa ajili ya yale ambayo Sheikh atakuwa ameliandika kutupa sisi. Maana katika kuna watu wanakuwa watatu, na yule ambaye anasikiliza mustami anasikiliza alafu yakapitiliza, alafu mwingine akayasikiliza akayafanyia kazi, alafu kuna mwingine akayasikiliza akayaacha hapa hapa. Ikawa Sheikh akasema, akiulizwa na wenzake, Sheikh akasemaje? Akasema Sheikh akasema mengi sana, umechukua mangapi? Hamna hata moja aliyechukua. Kwa sisi basi tuwe katika wale ambao namba moja, tukasikiliza alafu tukaondoka nayo tukaenda kuyafanyia kazi tunapotoka. Sheikh anapokuwa anafanya kazi ngumu sana, anafanya kazi ya kutukamulia maziwa, alafu sisi tunakunywa maziwa. Kwa tafadhali Sheikh, ambayo Mwenyezi Mungu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، سوف أتكلم Insha Allahu taala an shuruti qubuli al-amali. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya muhawara wetu katika usiku huu tutazungumzia sharti za kukubalika kwa matendo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, inna lil a'mali shurutan, si kwamba tunapotenda amali mbalimbali, kheri mbalimbali, basi papo kwa papo Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye kuzipokea, bali kuna amali zingine au kuna waja wengine amali zao hazipokelewi. Ili amali zetu zipokelewe, basi sharti za kukubalika kwa matendo au kwa amali ni mambo matatu, ni sharti tatu. Wa sa'ishu ma'akum fi hadhihi al-lailati fi bahrin min abhari at-tauhid. Nataka mimi na nyinyi tuishi usiku wa leo katika bahari miongoni mwa bahari za tauhid. Ulama wa tauhid wanasema ya kwamba shurutu qubuli al-amali inda Allahi thalath, sharti za kukubalika kwa matendo mbele ya Mwenyezi Mungu ni tatu. Ashartu al-awwal al-imanu billahi wa tauhidihi, kumwamini Mwenyezi Mungu imani iliyokamilika na kumpokesha kama anavyostahiki ni sharti la kwanza. La amala biduni iman, hakuna amali itakayopokelewa pasi na imani. Wasiokuwa Waislamu, makafiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika Suratul Nur pale aliposema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Ima wale waliokufuru, a'maluhum, matendo yao mema ya kheri, kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, bimaana asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa na imani, asiyemkubali Mwenyezi Mungu kama ni mmoja, asiyekuwa tayari kumpokesha Mwenyezi Mungu, hata kama ametenda amali zilizokuwa za kheri, na wao wakadhani ya kwamba siku ya Kiyama watakuta na kuyakuta yale waliyoyatenda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, katupigia mfano kama vile mtu mwenye kiu anapotazama barabara wakati wa jua kali, kutokana na shida yake ya kuhitaji maji, fikra na mawazo humpa kwamba pale pana maji. Hatta idha Yajidhu shay'a, kila atakapofika pale alipokuwa akifikiria pana maji, hakuti maji. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa sharti ya kwanza ya kukubalika kwa matendo ya watu, kwanza kabisa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, wanasema wanawazuoni wa tauhid, wa min shuruti al-imani alla yanquda sahibu al-amali imanuhu bikufrin au shirkin بأن يصرف شيئا من العبادة لغير الله كدعاء الأنبياء والأموات والاستعانة بهم. Miongoni mwa sharti za imani, imani yenyewe pia ina sharti, ni kwamba yule mwenye imani, imani yake isije ikajitengua yenyewe, imani yake isije ikajitangua yenyewe, bimaana akaleta jambo la kufru litakalosambaratisha imani yake na kulifuta. Miongoni mwa mambo ambayo ni makubwa na ni katika shirki kubwa na ni katika amali ambazo baadhi yetu tunatenda pasina kujua, ni mambo ambayo hufuta imani zetu, kile kitendo cha kuomba maiti au hata manabii. Dua kama dua anaistahiki kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin la yastahiqu al-ibadata wad-du'a illa Allah, peke yake. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sharti ya kwanza ya kukubalika kwa matendo ni kumwamini Mwenyezi Mungu imani iliyokamilika na kumpokesha, na ni kuitikadi na kuamini ya kwamba yeye peke yake ndiye Mola sahihi anaistahiki kuabudiwa, ndiye anaistahiki kuombwa, ndiye anaistahiki kutegemewa, ndiye anaistahiki kila anachokistahiki katika vile anavyovistahiki. At-tauhid alladhi khuliqna min ajlihi, tauhidi ndiyo tumeumbwa kwa ajili yake. Lianna kalimata at-tauhid hiya la ilaha illa Allah. Kalimatu at-tauhid ni la ilaha illa Allah. Ndani ya kalimatu at-tauhid hupatikana nafyun wa ithbatun, unapinga kitu na kukubali kitu, unapinga na kuthibitisha. La ilaha, umepinga hapana mola. Ili umthibitishie uungu mmoja, basi lazima ukamilishe neno lenyewe, useme illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, bila ya tauhidi amali zetu haziwezi kupokelewa. Zaidi ya mitume 25 waliokuja wote somo lao la kwanza waliokuwa wakiwasomesha watu wao ni at-tauhid, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, tauhidi ndani ya sura An-Nahl Mwenyezi Mungu anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ima hakika tumetuma kila mtume, kila kijiji tumewatumia mtume. Lengo ni nini? An i'budu Allaha, wa muabudu Mwenyezi Mungu. Tauhidi hiyo. Wajtanibu at-taghut, na wajiepushe na taghut. Na ulama wakasema at-taghutu huwa kullu ma yu'badu min duni llahi wa huwa radhin bidhalika, ni kila kinachoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu na kikawa radhi juu ya ibada hizo anazopewa. Wa ra'su at-tawaghiti iblisu, Viongozi wa mataghuti ni Iblis. Ndugu Waislamu, kinyume cha tauhidi ni shirki. Washirku huwa sarfu naw'in min anwa'i al-ibadati li ghayri Allah, ni kila kitendo cha kuchenji, kitendo cha kugeuza, kitendo cha kubadilisha baadhi za ibada ambazo anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake na ukampa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ni katika aina za shirki. Wama aktharu shirku fi asrina, na shirki imekithiri mno katika ulimwengu wa hivi sasa, licha ya Mtume Muhammad kuipiga vita na kuleta tauhidi iliyosalimika, lakini shirki bado imo na ipo na itaendelea kuwepo. Katika suratu Yusuf Mwenyezi Mungu anasema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wala wengi wao si wenye kumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wenye kumshirikisha. Kwa mujibu wa aya, ahlu tauhid qalil, watu wa tauhidi ni wachache, wa ahlu shirki kathir, na watu wa shirki ndio wengi zaidi. Na katika hadithi sahihi anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la taqumu sa'atu hatta talhiqa qabailun min ummati bil mushrikin wa hatta tu'bada al-awthan, haitosimama kiyama mpaka watu katika umati wangu waungane na washirikina, wawe washirikina kama washirikina hao, na mpaka watu waabudie masanamu. Qabailun min ummati, anakubali ni katika umati wake ni Waislamu, lakini maa alasafi shadid hawajui kama wao wanaabudia masanamu. Na ukisikia sanamu anaabudiwa katika zama hizi, si sanamu kama Bikira Maria au sanamu kama masanamu katika zama zilizopita. Kile kitendo cha wanavijiji kuabudu vibanda ni sanamu. Kile kitendo cha kuamini mizimu na kuviabudia ni sanamu. Hata ukamtii mtu juu ya mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu, akawa anapanga na kupangua, nasi tunasema ndio mzee, ni aina fulani ya sanamu. Ndugu Waislamu, ikiwa ibada zetu hazijatakasika, hazina tauhidi, nasi hatujatakasika, tauhidi halisi haijathibiti na kutulizana katika nafsi zetu, basi tunajisumbua. Ndugu zangu, kipenzi chake mwenyewe Mtume Muhammad, kiongozi wa manabii, kiumbe bora kuliko viumbe wote, Muhammad ibn Abdullah, anamwambia Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Zumar, sikiliza vizuri: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta layahbatanna 'amaluk wa latakunanna minal khasirin. Walaqad uhiya ilayka, ima hakika umeletewa wahi wewe Muhammad juu yako, si wewe peke yako, wa ila alladhina min qablika, na juu ya wale ambao waliokuwa kabla yako, bimaana mitume wenzio, sio nini wahi iliyokuja? La in ashrakta, la in ashrakta. Watu wa lugha wanafahamu ashrakta, ta almukhataba, ay anta ya Muhammad, utakaponishirikisha, maadha Allah, yeye ndiye mwalimu wa tauhidi, hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pamoja na yote haya, Mwenyezi Mungu anampa tahadhari, utakaponishirikisha, la yahbatanna amaluka, basi amali zako zote njema zitafutika, wala takunanna min alkhasirina, na akhira utakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Akaja akasema, akamwambia mitume wenzie katika surati Al-An'am, walau ashraku lahabita anhum kanu ya'malun. Hao mitume wenzako leo kama wangenishirikisha mimi, wakaweka tauhidi kando, wakawa watu wa shirki, basi la habita anhum ma kanu ya'maluna, vyote walivyovitenda katika vya kheri vile vingefutika. Sisi masha Allah tunajitahidi kufanya ibada. Vijana wengi tofauti na zamani. Zamani misikiti ilijaa kwa sababu ya wazee. Sasa hivi vijana wanajaza misikiti. Je, ibada zetu zimetakasika? Ibada zetu zina tauhidi? Au ibada zetu zingine zimeambatana na shirki, shirki kubwa au shirki ndogo? Waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, hii ni sharti ya kwanza katika masharti ya kukubalika kwa matendo, kumwamini Mwenyezi Mungu imani iliyokamilika na kumpokesha Mwenyezi Mungu. Aya nyingi zinasema innal ladhina amanu wa amilu salihati. Al-imanu awalan, hakika wale walioamini na wakatenda matendo mema. Matendo mema kabla ya imani haikubaliki. Wal asri innal insana lafi khusr. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa wau al-qasam, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Kisha akaleta istithna akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, ambao hawamo ndani ya duara ya hasara ni wale walioamini imani kwanza, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Akijitokeza leo mtu asiyekuwa Muislamu, mshirikina, kafiri, akaja akajenga msikiti, jambo la kheri hilo, haumbulii chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Furqan anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tukayaendea amali mbalimbali walizozitenda siku hiyo, baada ya kuzichungulia na kuzigundua ndani yake hakuna tauhidi, hawakuwa wana wa tauhidi, hawakuwa wana wa imani. Faja'alnahu haba'an manthura, tulisambaratisha, tulibatilisha, tukamwaga amali zao, hatukuwa wenye kupokea, ni sawa na majivu aliyopigwa na upepo mkali kabisa. Hilo ndio sharti la kwanza, al-imanu billahi wa tauhidihi, kumwamini Mwenyezi Mungu imani iliyo kamili na kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ima sharti la pili katika masharti matatu ya kukubalika kwa matendo, al-ikhlasu. Allahu akbar. Wama aqal ashabi al-ikhlas wama aktharu ahli ar-riya. Watu wa ria ni wengi mno katika ulimwengu wa hivi sasa, na watu wa ikhlas wamekuwa wachache mno. Elewa ya kwamba ndugu Muislamu, ibada kama haikutakasika, haikuwa na nia safi ya ikhlas, haipokelewi. Na ulama wanasema al-ikhlasu huwa sidqu niyati. Ikhlas ni kile kitendo cha nia kutakasika, ni ukweli wa nia, hiyo ndiyo ikhlas. Na baadhi yao wakasema al-ikhlasu huwa al-amalu al-khalis lillahi min ghairi riya'in wala sum'a, ni amali iliyotakasika iliyofanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amali ambayo ndani yake haimo riya wala sum'a. Anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani aya nyingi zaidi ya 10, ibada zake afanye mukhlisan lillah, kwa ajili ya ikhlas. Katika sura Zumar nadhani aya ya pili, pale alipokuwa akizungumzia Qur'ani anasema inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi fa'budillah Lahu ddin. Hakika sisi tumekushushia kitabu hiki Qur'ani tukufu kwa haki kabisa. Basi Muhammad, fa'budillaha, amri muabudu Mola wako mukhlisan, kwa ikhlasi ya hali ya juu, lahu ddin. Anasema tena ndani ya Zumar mule mule, qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini, sema ewe Muhammad, hakika mimi ninamwabudu Mola wangu kwa ikhlasi ya hali ya juu, kwa utakaso wa hali ya juu. Katika surati Ghafir anasema fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, mpaka mnapoomba muombeni Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Katika Suratul Bayyina anasema hatukuamrishwa kufanya ibada kiholela holela, ibada lazima iwe na sharti ya ikhlas. Akasema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakah wadhalika dinul qayyima. Wala hawakuamrishwa illa isipokuwa liyabudu llaha, wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, wamtakasie dini yake yeye, wamtakasie ibada zake yeye peke yake. Ibada zisiwe na lengo la wanadamu, ibada zisiwe na lengo la shuhra, umaarufu, au watu kukuona, au watu kukukubali, au watu kukunyanyua daraja. Ibada iwe na lengo moja, kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunafaa wa yuqimu ssalah. Kalimatu hanif, hanifan, ukisikia kalimatu hanif ni mtu aliyetakasika na ibada ya shirki, na bingwa wa tauhidi, baba wa imani na baba wa tauhidi ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan wa baadain musliman wa baadain walam yakun min almushrikin. Anasema mwishoni, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini iliyosimama, dini iliyonyoka. Ni ipi? Ni dini ambayo ibada zake zinaendeshwa kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Ibada zake lengo ni Mungu. Nafsi zimetakasika, nia zimetakasika, watendaji wanamkusudia Mungu na hawakusudii viumbe wenzao. Ndugu Waislamu, wenye kupenda siku zote ibada